Ukipata opportunity ya kukaa na watu wakubwa, acha mazoea ya kijinga, kuwa na discipline. Hata akikutania upokee utani kutoka upande mmoja, yani upande wake, wewe usirudishe. Ukiwa na namba ya mtu mkubwa, usitake sasa sifa kumtumia mameseji asubuhi, mchana, jioni. Sio bwana wako ule. Mmenielewa vizuri eh? Mnapoteza watu wa maana. Mungu anawaletea watu wakubwa, lakini hamjui namna kukaa nao, hamjui namna ya kuwahendo. Usilete mazoea kwa watu wakubwa, usilete. Hata ukimpigia simu anajua kuna jambo la maana, ngoja nimsikilize. Sio unaendeleaje mzima, amekwambia anakufa. Haya mambo ya ujinga fanya na mke wako huku, lakini watu wa maana fanya vitu vya maana na wao. Amina.
Amen.
Umepata namba ya mkubwa, umepata namba ya kiongozi, umepata namba ya mheshimiwa, umepata namba ya tajiri, umepata namba ya mtumishi wa Mungu. Kuwa na discipline. Jua anamwambia nini, yani nikimpigia anamwambia nini. Watu kama hao wakiondoka ni ngumu kuwapata. Kuna watu wanawatafuta hao watu kukaa nao, inashindikana.